Hivyo ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niseme kwamba rasimu sasa ya Dira ya Taifa ya Maendeleo hii ambayo naieleza hapa ya kwanza itazinduliwa rasmi tarehe 11 Disemba mwaka 2024. Na uzinduzi utafanyika katika hoteli ya Golden Tulip pale Zanzibar, na mgeni rasmi katika hatua hii atakuwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mkumbuke kwamba dira ambayo tunaiandika ni dira ya taifa kwa maana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tulizindua huku mchakato, Mheshimiwa Rais pia akazindua hizo nyenzo za kukusanya maoni na taarifa ya utafiti. Kwa hiyo tumeona rasimu ya kwanza hii ya dira izinduliwe upande wa pili wa Muungano, na dira yenyewe itazinduliwa upande mwingine huku wa Muungano, kwa maana ya huku kwetu Tanzania bara. Aidha niseme vile vile kwamba uzinduzi sasa wa rasimu hii utaenda sambamba na uzinduzi wa awamu ya pili wa kukusanya maoni ya wadau kama ambavyo nimeeleza. Na zoezi hili la kukusanya maoni litahitimishwa kama nilivyosema tarehe 18 Januari 2025 kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kupokea rasimu ya pili ya dira. Kwa hiyo nisisitize kwamba tutasema tena kwa siku ya tarehe 11 kwamba awamu inayopita ya kukusanya maoni, wananchi wasije wakasema mara mnarudia tena. Awamu inayokuja ni kwamba tunaenda kwenye kukusanya maoni ya uhakiki. Tunakupa dira, unasema vipi maoni yako yamezingatiwa kiasi gani katika dira hii, kuna eneo la kuboresha. Baada ya hapo, kama nilivyosema, mwezi Aprili Mei 2025 tunatarajia rasimu ya dira, I mean Januari March tunatarajia rasimu ya dira iingie katika hatua ya kufanyia maamuzi katika ngazi ya serikali ambayo nimezieleza, na Aprili Mei iende bungeni ijadiliwe na hatimaye bunge liweze kuidhinisha, and then baada ya hapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kuzindua rasmi Dira ya Taifa ya Maendeleo itakapofika mwezi Mei Juni mwaka 2025.